العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Nabii Allah Yusuf alayhi salam aingia katika mtihani wa mwisho, katika ngazi ya utukufu ambayo daraja zake ni mitihani na maondo na matatizo. Safari ndefu ya misiba iliyomfikisha yeye katika nyumba ya mfalume au waziri. Katika nyumba ile akapambana na mwanamke alokosa hali, akakosa haya, akashindwa kuyatamalaki matamanio yake na hawa yake, akawa amtaka Nabii Allah Yusuf hauni asikie. Na kila namna aliyojaribu Nabii Allah Yusuf katika kuikaza na kukimbia maasia, lakini akaona mawimbi ni makali na yeye. Hivyo darasa ya mwisho tulosikilia, akaomba dua, taka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Sababu yule mwanamke alikuwa akimtisha saa zote, akimwambia ikiwa hutokubali hili basi mimi nitakufunga. Kwa hiyo akaona ndia ya kuweza kumwokoa yeye, afadhali ende zake jela, afadhali akose uhuru wa kiwiliwili chake na mwili wake, lakini awe na uhuru wa akili yake na uamuzi wake, kuliko kupata uhuru wa mwili ikawa hana uhuru wa akili na kuikontroli hawa yake na matamanio yake. Kwa hivyo akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah, ikiwa wewe hutonisaidia mimi kuniondoshea na kuniepushia zitimbi zao hawa wanawake, sababu gurupu limekuwa lingi sasa, baada ya kuwa mwanamke ni mmoja kukatimia na wengine. Asbu ilaihinna, huenda kwa mfululizo wa kuendelea hizi zitimbi, faamilu ilaihinna, nikapondokea, nikafuata, nikatii lile wanalolitaka. Na wakati nitakapokufanya mambo hayo, wa akun minal jahilin, takuwa ni katika wainga, kwa sababu nafanya kitu ambacho kwamba nakiua na nina hakika ni cha makosa. Mwenyezi Mungu akatwambia fastajaba lahu rabbuhu, akamtakabalia Mwenyezi Mungu dua yake. Fasarafa anhu kaidahunna, akamwepushia zitimbi zao. Innahu huwa samiul alim, yeye Mwenyezi Mungu ni msikizi na ni muyuzi. Hapa kabla sijaingia katika aya za leo, nataka tu tuifundishe kutoka kwa Nabii Allah Yusuf namna gani tutapokea mitihani na namna gani tutapokea matatizo.
Kwa zipimo za akili zetu, kwa kadri tunavyoyaelewa mambo, hatuwezi kuelewa lau hatuangalii mwisho wa kiswa kwamba suluhisho la Nabii Allah Yusuf ni jela. Ni kitu takiona hakikubaliani na akili, kwamba Mwenyezi Mungu amtakabalia dua na amtatulia matatizo alionayo, na kutakabaliwa dua kwenyewe ni kufungwa jela. Yani akili ya mwanadamu wa kawaida hawezi kuona kwamba Nabii Allah Yusuf ametatuliwa tatizo, bali aonekana Nabii Allah Yusuf ametolewa kwenye tatizo, ametiwa kwenye tatizo kubwa zaidi. Na hapa ndipo mahala sisi tunapopata tabu katika kupokea mitihani ya Mungu. Ingawa tuna mifano mingi ya Kiswahili tunaoizungumza katika ndimi zetu, na tukinena kheri kutoka kwenye matumbo ya shari, lakini katika kuinena ni rahisi mambo kama haya yanapokukumba. Mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukuletea mtihani au akakuletea tatizo, na tatizo lile likawa ndiyo kheri yako. Na hapa ndipo inapofahamikana ile maana inna ma'al usri yusra, ile ndia ya kwenda, au zile aya tunasoma asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kwa hivyo kufungwa jela kwa Nabii Allah Yusuf ilikuwa ni kheri kwake, si shari. Lakini kwa zipimo za kimo cha akili yetu, kwa kutoelewa kwetu kiasi kikubwa, tunaweza kuona ni mtihani na ni dhiki. Lakini Mwenyezi Mungu amtakabalia dua Nabii Allah Yusuf na ampeka jela. Na Nabii Allah Yusuf kwa kuwa aelewa, si kama sisi, aiomba jela ambayo ni msiba kwake, aiomba jela ambayo ni matatizo kwake, lakini yeye aiona jela ile ndiyo mlango wa kheri yake. Amwambia Rabbi asijnu ahabu ilayya mimma yad'una. Tena amwambia Mwenyezi Mungu illa tasrif anni kaidahun, ya Rabbi nifanyia, nitakabalia na mimi dua yangu, nipeka jela, kwa sababu hapa ndipo nitakapokwenda kuokoka. Pengine wengi katika nyinyi mna swali, ilikuwaje Nabii Allah Yusuf akatiwa jela? Twajua jela zina nidhamu, haiwezi tu kukalaliwa asubuhi kuamkiwa ukatundwa mtu akatupwa jela. Lazima kuwa kuna kitu kimepangwa, hata kama ni cha urongo, ili apekwe jela. Nabii Allah Yusuf, mfalme ama waziri, mambo yako wazi kwake, ushahidi umesimama wazi. Ndio haya nena thumma bada lahum, kisha ikawadhihirikia wao baada, mufasiri anatuambia, ya kuitisha mkutano. Semekana ya mambo yalimtatiza waziri. Waziri akiangalia huku Nabii Allah Yusuf msimamo wake ni ule ule, hataki kuzini, na akimwangalia mkewe amekakamaa, sasa amechukua ahadi na wa in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna, bado hayarudi nyuma, hayataraja mwanamke. Ikambidi waziri, watuambia kama hadithi anayoipokea Ibn Abbas, waketi wasome, kushauriane, tutafanya ndia gani. Al-ayat zinazozungumzwa hapa, thumma bada lahum min ba'di ma ra'aw al-ayat, mufassirina wanena wakazikusanya dalili zote ambazo zilikuwa zathibitisha usafi na utahara wa Nabii Allah Yusuf, kandu nini, tarikhi yake, tabia yake, tangamano lake. Kila wakijaribu kumtia kwenye mizani Nabii Allah Yusuf atoka yeye hana hatia yoyote. Lakini mwanamke akatisha, mananukuu maneno ya Ibn Abbas, mwanamke alimtisha mfalme akimwambia, inna hadha alabda, mtumwa huyu, qad fadhahani fi nnas, Amenifedhehe kwa watu. Sasa kosa atakalokufungiwa Nabii Allah Yusuf, mwanamke aliunda sampuli nyingine sasa, kwamba yale yaliyotendeka na wewe ulinena yamalizike pale pale. Ya Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri lidhanbik, maana mwanamke omba msamaha na Yusuf achana nayo na yamalizike hapa hapa. Mwanamke amwambia huyu amekuwa hupita akitangaza akinena, yaqulu lahum, awaambia watu, inni rawattuhu an nafsihi, kwamba mimi nimemtongoza. Kwenda kutangaza nje kiwaambia watu kwamba mimi nimemtongoza. Wa ana la aqdiru ala idhari udhri, amwambia mfalme, na mimi siwezi kujitetea, kwa sababu katika kujitetea kwangu itabidi nifanye moya katika mambo mawili: ima nikanushe ninene ni urongo, sikumtongoza, ama nikubali ninene ni kweli nimemtongoza. Sasa na wewe mfalme utatagua moya katika haya mawili. Ukikubali ninene kweli nimemtongoza ili atoke Yusuf hana makosa, iangalie wewe kama mfalume au kama waziri, nafasi yako katika jamii iko hali gani? Mimi niko tayari tanena ni kweli na nina mahaba na yeye na nini, nitatangaza waziwazi mimi nimekubali, lakini wewe nitakuwa nimekuweka mahala gani? Na nikiwa nitakanusha ninene la ni urongo, itakuwaje mtumwa ndani ya nyumba ya waziri amzulia urongo mke wa waziri, na mke wa waziri anena huyu ni urongo, na hakujaonekana hatua yoyote ikitukuliwa? Fikiri umeelewa vile alivyoyapanga mambo. Kwa hivyo ukitaka mimi niyaruke haya, ni lazima kuwe na hatua ionekane kwamba Nabii Allah Yusuf ni mzushi, ameizua habari hii na hakuna habari hii. Ehe, baada ya uzushi amepata adabu gani kukosea heshima cheo cha waziri na mke wa waziri? Kwa akamwambia mfalme au waziri, nimekuatia wewe, simwambia watu wa sasa, mpira uko kwako, amua, mimi nitoke niwaambie watu ni kweli mimi nimemtongoza na nampenda na nitafanya hali yoyote nimpate, kisha utajua wewe hesabu yako, au nikanushe. Lakini nikikanusha lazima Nabii Allah Yusuf awe amechukuliwa hatua. Fa imma an ta'dhana li fa akhruja wa a'tadhir, ima unipe idhini nitoke na niombe mimi msamaha, nene ni kweli nimemtongoza na namuomba msamaha. Wa imma an tahbisahu, ama uamue umfunge. Fa inda dhalika, baada ya kuwekwa katika khiari hizi mbili mfalme, badalahu, ndio hii thumma badalahum, ikamdhihirikia yeye sijnuhu, kwamba lazima mfunge. Ibn Abbas aendelea kutuambia fa umira bihi, subhanallah. Mfalme akarudi nyumbani akaamrisha kuwetwe punda, fahumila ala himari, Yalla Yusuf akapakiwa yula punda, kisha kukafatishwa gurupu la watu na ngoma ikipigwa, kwamba si ngoma ya kuteza, ni ngoma kama ya kutangaza. Sisi unena ni pembe kwetu, kwa makengele ya kutangaza mwini, yatoka kapiga pembe kwa huwatangazia watu yambo, ama kapiga kengele. Wadhuriba bitabli, kawa yagongwa ile ngoma. Wanudia alaihi fi aswaqi Misra, na ikawa hunadiwa katika masoko ya Misri maneno haya ikinenwa, inna Yusufa al-Abrani arada sayyidatahu fajazauhu an yusjan. Itangaza kwa watu kwamba huyu Yusuf amemtongoza mke wa bwanake, kwa hivyo malipo yake atatiwa jela. Yani itasambazwa sasa ile habari, ni muhimu mzima ndio utazungumza maneno haya. Kwa hivyo kukachukuliwa uamuzi wa Nabii Allah Yusuf kusikilia jela. Hii ni tafsiri ya Ibnu Abbas kutueleza namna gani ulipatikana uamuzi wa Nabii Allah Yusuf kupekwa jela. Tafsiri nyingine ambayo aieleza Al-Allama Al-Sheikh Makarim Shirazi anena kwamba mfalme Aliketi na washauri wake, mambo yamemtia dhiki. Taban haya ndio yanena yao tuyaweke kando sasa, tuanze tena mwanzo tuangalie Makarim Shirazi aileta vipi tafsiri. Kwa hivyo kwenye tafsiri ya Makarim Shirazi hakuna mwanamke kumtauza mambo mawili. Tafsiri ya Makarim Shirazi ni kwamba mfalme aliziona dhiki za Nabii Allah Yusuf na akawa hawezi pia kumtukulia hatua mke wake, kaona ataiaziri yeye pia. Kwa hivyo kwa ajili ya kumwokoa Nabii Allah Yusuf akaona afadhali ende akamfunge jela muda fulani, mambo yale yasahaulike, kisha amtoe aangalie atampeka wapi. Kwa ni kama mahala pa kumweka kwa ajili ya kumhifadhi Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo haifasiri thumma bada lahum min ba'di ma ra'aul ayat, kisha ikawahadhirihikia baada ya kuwa dalili zote ziko wazi kwamba Nabii Allah Yusuf ni mtakatifu, afadhali wamuokoe na huo utakatifu wake, kwamba la yasjununnahu hatta hin, watamfunga kwa muda fulani yani. Kwa hivyo kilikuwa si kifungo cha kosa, ni kifungo cha kuhifadhiwa. Na mara nyingi ziko zifungo namna hii katika majela, kwa sababu sababu za kufungwa mtu si lazima tu awe amefanya kosa. Kuna watu hufungwa ili wahifadhiwe wao wasiuawe. Wengine watu mzengea, hakuna ndia, akafungwa kifungo aina fulani cha kumhifadhi. Kwa hivyo Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi aona kifungo hiki kilikuwa ni kifungo cha kumwokoa na kumhifadhi Nabii Allah Yusuf. Kabla siyaendelea, nitaka kusimama katiti kutoka kwenye maudhui kisha nirudi katika aya hii. Ikianza imeanza na neno bada, thumma bada lahum. Bada ni katika maswali yana ubishi kiasi kikubwa na hutumiwa mara nyingi katika mambo yanayotumiwa kuchefua itikadi za Kishia. Mara nyingi ukisoma hadithi zilizoko kwa Ahlul Bait au katika zitabu za itikadi utasikia kwamba Mashia waamini bada, na wenye kuifasiri huifasiri kwamba bada ni kwamba Mungu hupanga yambo kisha baada ya muda ikamdhihirikia kwamba jambo lile alilolipanga sivyo, akabadilisha akapanga vingine. Na bila shaka itikadi kama hii kwa Mwenyezi Mungu ni itikadi mbovu, ni itikadi ambayo yauonesha uwinga, waliyadhu billah, kwamba Mwenyezi Mungu lam yakun ya'lam thumma alima, alikuwa hayui kisha akayua. Kama sisi upanga mambo mingi tukapanga, kisha baada ya muda katika kuyatekeleza tukagundua kwamba hapa ilikuwa tumefanya makosa, au pengine tukaketi tukapanga sheria kama leo hizi katiba zitungwazo, huyo ukatungwa katiba ikitekelezwa miaka 5 6, au kanuni ikitekelezwa miaka 5 6, ikagundulika kanuni ile haifai, ikabadilishwa ikawekwa kanuni nyingine. Na ile ikidulisha kitu yadulisha upungufu wa akili wa wanadamu na kutoweza kuyaelewa mambo na kuyazunguka. Sasa tafsiri hii ya bada ndio huya ikaingizwa katika itikadi za Mashia, na wakaambiwa huamini sampuli hii. Kwa hivyo ikiwa imani ni sampuli hii itakuwa ni makosa, na bila shaka ikiwa ni sampuli hii ni makosa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba bada inaoaminika kwa Mashia haimaanishi kuelewa baada ya uwinga, haimaanishi kuyua baada ya kutoyua kabisa. Bada kwa Mashia yamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya qadha na qadar, Sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba amepanga kila kitu na ni muyuzi wa kila kitu kitakachojiri na ambacho hakiyajiri, na zote zimepangwa. Lakini pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amepanga na ayua, yeye Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuyapangua yale aliyoyapanga na anayoyayua. Hii ndio maana ya badaa. Si kwamba alikuwa ni mwinga akayua, la. Mwenyezi Mungu ayua kila kitu ambacho hakiyatokea na amekipanga kitokee, lakini ana uwezo wa kubadilisha kisende vile kiende sampuli nyingine. Wa ila bila ya hivi wampokonya Mungu uwezo. Na haya mambo Waislamu wote wayaishi. Wa ila ikiwa hatuamini badaa, hatuna maana ya kuomba dua. Kuna maana ya kuomba dua. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kuandikia uwe maskini na hakuna sampuli ya kubadilika wewe kuwa maskini kutoka kwenye umaskini. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kupanga wewe uwe na maradhi na hakuna sampuli ya kubadilika wewe uondokewe na yale maradhi. Kwa hivyo wapoteza wakati wako kuketi kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipana mimi riziki, ya Rabbi nipoza na mimi maradhi nilionayo. Kwa hivyo dua ni kuomba wewe kwa Mungu kubadilishwa yalopangwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya badaa. Na madhehebu yote ya Kiislamu yaishi fikra ya badaa, na Waislamu wote watekeleza badaa. Sampuli tu ni kwamba twaiamkua badaa au hatuiamkui badaa. Mara nyingi nimezungumza sasa yao sisi tuna yao Shaabani, mwezi wa Shaabani yao, na kutoka tukiinukia kabla hatuyasikia ushia, tunajua sisi kwamba Lailatun Nisfi min Shaabani kuna dua kusoma. Na dua hii iko katika Risala. Pata kitabu cha Risala, ile dua imechapishwa pale. Ile dua lau utapata kuiwa Kiarabu uisome, au kama huyu Kiarabu tafuta yuwa Kiarabu akufasirie, utaiona ile dua kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ndio hiyo badaa waamini wa Mashia yote. Utaiona ya anna Allahumma in kunta katabtani indaka shaqiyan au mahruman au muqattaran alayya fi rizq. E Mola, ikiwa wewe umeniandika hapo kutoka mwanzo katika kadhaa yako na kadari yako, umeniandika mimi ni mtu muovu, ama mimi sipati kitu, ama mimi nitabaki ni maskini, nitabaki ni na dhiki, basi nakuomba ya Mwenyezi Mungu, famhu Allahumma shaqawati wa hirmani wa tardi, nifutia mimi hayo uloyaandika yaondoshe, kisha uandike mengine, uniandikie mimi ni saidan marzuqan muwaffaqan lilkhairat, ni mtu mzuri ambaye nitapata riziki na nini. Yani wewe wamuomba Mwenyezi Mungu akubadilishie yaliyopitishwa yawe sampuli nyingine. Kwa hivyo ile dua kutoka mwanzo ni nini? Ni badaa. Kisha dua yenyewe yathibitisha aya ambayo kwamba iko kwenye Qur'ani, ndiyo asli ya badaa. Manake badaa kwenye Qur'ani ni nini? Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu hufuta atakalo katika aliyoyapanga na hulibakisha atakalo katika aliyoyapanga na hubadilisha. Hiyo ndio badaa. Katika badaa ni pale tuambiwapo msikitini kwamba as-sadaqa tadfa'ul balaya, ukitoa sadaka kuondoshea balaya. Yani kwa maana lau kumepangwa yambo la balaya liingie katika ile nyumba, kwa bahati nzuri nyumba ile kukatolewa sadaka siku ile asubuhi, basi hubadilishwa balaya ile isiye tena. Hiyo ni nini? Ni badaa. Katika badaa ni masala ya ta'atul walidain au uququl walidain, kutii wazazi ama kuwaasi wazazi. Kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi za maimamu ahli albayt zanena hakuna Taa ambayo haicheleweshwi thawabu zake. Hakuna masia ambayo hayacheleweshwi mateso yake kama taatul walidaini ama uququl walidaini. Hapa hapa kabla hatujafikia akhira. Na moja katika thawabu za kutii wazazi ni italatul umr. Mwenyezi Mungu hukupa umri mrefu, kukurefushia umri. Na moja katika adhabu za kuwa udhi ama kuwakata wazazi ni kukukatia umri. Yani kwa maana ikiwa katika ilmu Allah au kwa mustalahi ya Qur'ani, ikiwa katika Ummul Kitab imepangwa uishi miaka 70, ukawatii wazazi wawili huenda ikawa 80 au ikafika 90. Na ikiwa katika ilmu Allah imepangwa uishi miaka 70, ukawaasi wazazi huenda ikashuka ikawa 60 au ikasikilia 50. Hii ndio maana ya nini? Ya bada tabdil. Sitaki nitoke kwenye maudhui sana, lakini hichi kilma kimepita hapa. Sisi tulikuwa nataka tukishirie thumma bada lahum. Kama bada hapa ya huu mfalume ni ile ya uwinga. Baada ya kuwa alikuwa hana rai, hayui afanye nini, baada ya mjadala na kubadilishana mawazo, ikawadhihirikia kwamba wamfunge Nabii Allah Yusuf, la yasjununnahu hatta hin. Wakatoka uamuzi Nabii Allah Yusuf ende jela. Kwa bahati mzuri ni nene au ndio kawaida, sababu jela ni mahala hungiwa kukitoka. Nabii Allah Yusuf siku ambao wamechukuliwa uamuzi wa kutiwa jela, ikawa siku ile ile pia kuna wakosa wawili wamehukumiwa kufungwa, na yeye atakuwa atasuhubiana nao kuingia nao jela pamoja. Na ndio Qur'ani yatuambia wadakhala ma'ahu sijna fatayan, wakaingia pamoja na Nabii Allah Yusuf jela vijana wawili au barobaro wawili. Riwaya zanena kwamba wote hao walikuwa wafanyikazi katika nyumba ya mfalume pia, watoka kule kule atokao Nabii Allah Yusuf. Mmoja kazi yake alikuwa ni khabaz, ni mwambika mikate, yake ni kupika mikate yani au chakula kwa jumla pale kwa mfalume. Na mmoja alikuwa ni saqi, yani kwa lugha zetu za kieo ni waiter, kwa katika zile majlisi za kifalume yeye ndo alikuwa akigawanya khamri au mai nini, kutakana zinywaji nini, yeye ndio anao wasabu. Hawa vijana wawili wakaingia na Nabii Allah Yusuf jela. Qala ahaduhuma, kule jela walipoishi na Nabii Allah Yusuf, taban Qur'ani ya katakata, walipoishi na Nabii Allah Yusuf, mtu mwema ni mwema popote aliyopo. Kwa akhlaqi zake Nabii Allah Yusuf, ikawa pale jela atapendeza, atawavutia watu kwa namna alipokuwa akitangamana, akizungumza na watu, akiwaongoza, wakamuona na ishara kwamba huyu si mtu wa kawaida. Kwa hiyo ikawa ni jambo la kawaida, wakipata matatizo hurudi kwa nani? Kwa Nabii Allah Yusuf. Ule ana tatizo fulani atakwenda kwa Nabii Allah Yusuf amtatulie, ule ana swali atakwenda kwa Nabii Allah Yusuf amweleze. Kwa hivyo ikawa Nabii Allah Yusuf kwa muda mfupi kuingia pale jela, ameyabadilisha yale mazingira ya jela, na amekuwa yeye ni kama marja ya kurudiwa na watu katika masala yao na katika matatizo yao. Sasa hawa vijana wawili katika kipindi waishi jela wakaota ndoto. Ndoto zile walizoziota zikawatia dhiki na wasiwasi. Wakaona mahala pa kukimbilia moja kwa moja ni kwenda kwa nani? Kwa Nabii Allah Yusuf. Ndio wakaenda. Kwa Qur'ani haikubaini walikwenda kwa pamoja wawili au walikwenda kila mtu kivyake, haikueleza saraha, lakini maneno yatakayokuya mwisho yaonesha kwamba walikuweko pamoja wote wawili, walifuatana wakaenda kwa Nabii Allah Yusuf. Akamwambia Nabii Allah Yusuf, tuna matatizo tumekuilia. Qala ahaduhuma, akanena mmoja wao, inni arani A'siru khamra, mimi naiona. Taban naiona hapa kwa maana ya kuota. Na maneno ya mufasirina, kwa nini asitumie fi'lu madhi akaenda akatumia fi'lu mudhari? Yani kwa nini asinene inni raaitu, kama Nabii Allah Ibrahim pia anena inni ara, kwa sababu mara nyingi mwenye kuota hata kama ameota usiku, lakini amkapo asubuhi akawa huihaki ile ndoto, huwa akihaki kama ambao sasa yao yatendeka na aiona. Na ndio utaona mara nyingi hazietwi kwa fi'lu madhi ndoto katika kuzizungumza. Sasa huyu anamwambia Nabii Allah Yusuf, inni arani, mimi sasa hiya unaiona, asiru khamra, ugema tembo. Kamua hata nguo kiifua, wakati unapoikamua utanena asara, amekamua. Hata chungwa unapolikata ukawa walikamua litoe mai, utanena asara, akamua. Kwa hivyo tembo lilokitumiwa mara nyingi ilikuwa ni tembo la nini? La zabibu. Na zabibu hukamuliwa, yale mai yake yakisha kukamuliwa yakiwekwa ndio hubadilika yakawa nini? Tembo kwa siku zake. Kwa hivyo huyu aliota usingizini kwamba kazi yake yeye hukamua tembo. Kama hapa kutaki kuingia kwenye watu wa balagha kwamba alikuwa akikamua asir ambalo litakuwa tembo, halikuwa ni tembo pale akilikamua. Inni a'siru khamra, hii ndoto yangu. Na Yusuf akaisikiza akamwambia na wapili, na wewe. Waqala al-akhar, akanena wa pili, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu, mimi naiona niengete kitaa au amkuwa kikapu chenye mikate ndani, nikiengete yula kitwa changu, na nyuni wanifuete hudona ule mkate na huula yula kitwa changu. Imeota sampuli hiyo, engete mikate yula kitwa na nyuni waniendeme kuila ile mikate. Kama nafikiri katika sababu moja iliyowafanya mufasirina wamfanye mmoja alikuwa akigawanya tembo kule kwa wafalume, na wamfanye wa pili alikuwa kazi yake ni kuambika mikate. Ni kwamba ni hizi ndoto pengine wamezitegemea kwamba yule amenena inni arani asiru khamra, kwamba huyo alikuwa akiwakamulia tembo na huyo aliponena inni arani ahmilu khubza. Nabina bitawilihi, wamwambia Nabii Allah Yusuf, haya ndoto hizo tumeziweka mezani, tupe habari, tupashe habari bitawilihi, tafsiri zake ni nini, tafsiri ya ndoto hii maana yake ni nini? Kisha wao wenyewe waeleza kwa nini tumekwenda kwa Nabii Allah Yusuf. Yale maneno nikawaambia sasa yao, sisi tumekuya kwako, hatukwenda kwa mwingine, kuna mamia ya watu hapa jela, kwa sababu inna naraka minal muhsinin. Kwa kipindi hiki tuloishi nacho, tuloishi na wewe na tangamano lako na sisi, twakuona kwamba wewe si mtu wa kawaida. Inna naraka, sisi twakuona wewe minal muhsinin, ni katika watu wema, si katika watu wa kawaida. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf akawa mbee ya mtihani. Qala, Nabii Allah Yusuf akawaambia, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabbatukuma bita'wili, hakiwaili nyinyi chakula, hakiwaili nyinyi chakula munachoruzukiwa hapa jela, ila mimi nitawapa habari kabla hakiyaya ni chakula gani. Pengine mtastajabu, mbona majawabu yako tofauti na maswali. Abdullah Yusuf ameulizwa ndoto, hajaulizwa tutakula nini mtana. Yeye awajibu kwamba kabla ya kuwetwa chakula mimi nitawaambia hiyo chakula kitakachokuya ni chakula gani na kimepikwa nini na kiko sampuli gani. Yaani jawabu Hainasibiani na swali. Ilipokuwa jawabu hii hainasibiani na swali, mufasirina wakaifasiri kwamba la, maana ya maneno haya anenao Nabii Allah Yusuf kwamba mimi hakitowailia chakula munachoruzukiwa isipokuwa nitawapa habari, si chakula. Yani ni maana ataka kueleza wepesi na haraka ya kuwajibu, sababu kwa wakati wa kuandaa chakula huwetwa kwenye rumu za jela, awaambia nitawapa jibu kabla hamuyaetewa chakula ya hayo mliouliza kwa haraka. Kwa hivyo ile dhamiri iliyoko pale mbele, illa nabatukuma bitawilihi, hamutoiliwa na chakula isipokuwa itakuwa mimi mmeze kuwafasiria ndoto mulioniuliza. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine inasema la, Nabii Allah Yusuf alitaka kuwaandaa kwamba mimi siko kwenye masala ya kufasiri ndoto hapa, nayo yayua ni mingi zaidi kuliko hayo. Mara waweza kuniambia mbona ameingia kwenye mimbabi tazkiyatin nafs? Mwenyezi Mungu atuambia wala tuzaku anfusakum, fai kuisifu. Ameulizwa ajibu, alikuwa hana haja aanze kunena mimi nayua zaidi na naweza kuwapa habari zaidi ya hapo. La, Nabii Allah Yusuf alikuwa awaandaa, na hapa ndipo mahali muhimu sana nataka tuelewa kwamba kila ulichonacho waweza kukitumia katika dawa. Nabii Allah Yusuf ataka kuitumia elimu ya ndoto, ya kufasiri ndoto, ni chombo cha kuwapeka watu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio waye waulize awajibu watakalo waondoke ende zao, wabaki tu pengine kumsifu Nabii Allah Yusuf kwamba ni hodari sana kufasiri ndoto. Lakini Nabii Allah Yusuf alikuwa ataka kuwaonesha kwamba uyuzi huu nilionao mimi na zaidi ya huu, lakini watoka wapi? Watoka kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi mkiutaka mwaweza kuupata, na ndia ni hii. Awarudisha kwenye tauhidi ya Mwenyezi Mungu, yani yuwaipatiliza fursa ya kuwafanyia da'wa na kuibadilisha jela kuwa ni markazun lidawa wa tabligh. Ndipo akaanza hapa akiwaambia wata masala ya kuwafasiria ndoto, bali mimi naweza kuambia la yatikuma taamun turzaqanihi, hakuna chakula mtakachokuletewa nyinyi. Yani kila siku hapa niulizani kesho tutakula nini? Kwa maana watu wako jela, hakuna nafasi kwenda kutungia jikoni, kwamba pengine hamkataka kuyua, wafundiwe ndani ya zumba, hurushiwa sahani, huwezi kujua kumepikwa nini huko nje. Mkitaka kila siku mnataka kujua chakula mtakachokupewa kesho, ndio mniulize, mimi nitawaambia. La yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabbatukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma, kabla hamuyaitewa chakula. Dhalikuma, si mganga mimi, sipigi bao, yani mwa kwamba aifunga milango, usitoke mkanena Yusuf ni mganga, musitoke upanda mzuka, musitoke huangalilia, musitoke, musizungumze lugha hizo. Dhalikuma, uwezo huo, hilo ambalo mimi naweza kuwapa nyinyi habari za ghaibu, naweza kuwafasiria ndoto, mimma allamani rabbi, ni miongoni mwa machache alionifundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Nabii Allah Yusuf hakunena dhalikuma ma allamani rabbi, bali amenena dhalikuma mimma. Kuna tofauti ya mimma allamani rabbi na ma allamani rabbi. Lau aliwaambia dhalikuma ma allamani rabbi, ingekuwa maana yake hilo ndio katika yale alionifundisha Mwenyezi Mungu yote, lakini awaambia hilo ni baadhi. Mimi sio watuambia ni ya tabiidh, ni baadhi, ni katika yale machache alionifundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikuma mimma allamani rabbi.